Nifundishe Kukupenda. Karibu katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Nifundishe Kukupenda. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Anayesimulia simulizi hii ni mrembo anayefahamika kwa jina la Grace Gastiani, binti mrembo anayetoka katika familia ya kitajiri kutoka kwa mzee Gastiani. Binti ambaye hajawahi kuhisi kupenda bali alizoea kupendwa. Ni kwa nini Grace anataka afundishwe kupenda? Twende naye sambamba. Grace anaanza kutueleza. Grace anasema, kwa majina yangu nafahamika kama Grace Gastiani. Ni mzaliwa na mwenyeji katika mkoa wa Mbeya, katika mji mdogo wa Mbalizi. Grace anasema mimi ni mtoto wa tatu katika familia yetu yenye watoto 7. Nina kaka zangu wawili ambao nimewafuata, pia nina wadogo zangu wanne walionifuata nyuma yangu. Mpaka sasa nina umri wa miaka 25. Nilishawahi kuwa katika mahusiano hapo nyuma, lakini mahusiano yangu yote sijawahi kupenda. Yaani moyo wangu ulikuwa hauhisi kabisa kupenda. Hivyo nilishindwa kudumu katika mahusiano kwa sababu sikuwahi kupenda. Wapo vijana wengi ambao walijitosa kwangu kwa kila hali na mali. Wengine walijaribu kunitoa hata nje ya nchi ili mradi tu niweze kuwapenda, lakini hisia zangu ziligoma kabisa kupenda mwanaume yeyote yule. Kila mwanaume nilikuwa nampenda kama kaka yangu tu, na pindi nikiamua kumwacha ilikuwa ni swala la dakika moja tu, naamua kumwacha. Nakumbuka kijana mmoja alifahamika kwa jina la David. Alikuwa ni kijana mcheshi, mpole, mwenye muonekano wa kiume. Alikuwa na kifua cha kujazia, mrefu kiasi, si mnene sana wala si mwembamba sana. Alikuwa na mwili wa kawaida. Rangi yake ilikuwa ni maji ya kunde. Alikuwa ni kijana ambaye anavutia machoni pa mabinti walio wengi. Alikuwa na kifua cha mazoezi. Kijana yule alikuwa ni ndoto ya kila binti kwa naye, ukizingatia pia yeye ametoka katika familia ya kitajiri na warembo wengi walikuwa wakimshobokea kwa kutaka awe mpenzi wao, lakini David aliwakataa kabisa. Yeye moyo wake ulinipenda mimi Grace, lakini mimi nilikuwa namchukulia kawaida sana. Maneno mengi mazuri na matamu alikuwa akiniambia David, lakini kwangu ilikuwa tu ni kama kutwanga maji kwenye kinu. Mimi nilikuwa namchukulia kawaida sana, kiasi ambacho kilikuwa kikimuumiza sana David. Nakumbuka siku moja David alinipeleka sehemu nzuri na tulivu aliyoiandaa kwa ajili yangu ili aniombe nimpe nafasi ndani ya moyo wangu. Nakumbuka siku hiyo David aliniuliza kwamba, Grace, hivi tangu tuwe katika mahusiano ulishawahi kunipenda hata robo tu? Nikamwambia David, kwa nini umeuliza swali la namna hiyo? Nakuuliza kwa sababu wewe ni binti ya kitofauti sana. Hujali lolote kuhusu mahusiano. Au kuna mwanaume ambaye upo naye hutaki kuniambia? Au mwanaume huyo yupo mbali bado unamsubiri? Nikamwambia hapana David, mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako na hakuna mwanaume ambaye yupo mbali ninamsubiri. David akaniambia, oh, vizuri sana Grace, na nimefurahi kusikia hivyo. Kumbe pamoja na urembo wako na uzuri wako, lakini sio mtu wa kurukaruka. Nimefurahi kusikia hivyo kwamba hauna mwanaume mwingine. Lakini Grace, kwa nini uthamini hisia zangu kwako? Au mimi sio mwanaume ninayepaswa kuwa na wewe? Au sina viwango vya kuwa na wewe? Au mimi sio mwanaume wa ndoto zako? Mbona mabinti wengi wanatamani kuwa na mimi? Wengine wanathubutu hata kunitamkia kwamba wananipenda, na wengi nimewakataa. Na kingine, hakuna binti ambaye nimewahi kukutana naye nikamwambia nampenda akakataa au akajutia kuwa na mimi. Lakini kwa upande wako Grace, nashangaa sana. Huonyeshi kama unajali pendo langu kwako. Yaani, nisipokutafuta hunitafuti, nisipokupigia simu hunipigii pia. Nikikutania kwamba tuachane, unasema sawa. Ni kipi nifanye juu yako Grace, ujue kwamba nakupenda? Mimi nakupenda wewe tu. Nipo tayari kukusubiri hata miaka 100 ili siku moja tuje tutimize ahadi ya ndoa.
David akaendelea kuongea. Unajua Grace, kwa ajili yako nimemwomba Mungu aifunge milango ya matamanio na airuhusu nafsi yangu kuridhika na wewe na itawale juu yako. Grace, mwenzio kwa sasa hakuna ninayemhitaji kwa sasa aniliwaze zaidi yako. Japo najua kabisa kuwa kuna namna nyingi ya kuelezea neno na kupenda, ila sidhani kama kuna namna ya kukielezea kiasi chake. Ila nakuomba kwa leo, elewa tu kwamba nakupenda wewe tu na sipo tayari kukupoteza kwa hali yoyote ile. Nakuelewa sana, yani hujui tu. Kiukweli nilimwonea sana huruma David, lakini pamoja na maneno yake matamu, lakini bado nilikuwa namchukulia kawaida sana. Nikamwambia David, kiukweli hata sijui nikueleze vipi. Mimi nakupenda kiasi tu, kwa sababu binadamu tumeumbwa kupendana, na sisi kama vijana bado tunajitafuta ili tupate wenza sahihi katika maisha yetu. Lakini kiukweli mimi Grace hata sijui nimeumbwaje. Yaani moyo wangu hauna kabisa wivu au hisia na mtu yeyote yule. Na kingine David, nipo na wewe ni kwa sababu wazazi wangu wametaka niwe na wewe na si vinginevyo. Mimi sijai kupenda na sijui nini maana ya kupenda. Kwani ni kipi cha tofauti ambacho unaweza ukanifanyia nikahisi utofauti? Mfano, kila kitu ninachokitaka nakipata kwa wakati kutoka kwa wazazi wangu: pesa, nyumba, magari, kutoka na kwenda sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kupumzisha akili, vyote navipata, vyakula vizuri, sehemu nzuri ya kulala na mambo mengine mengi mazuri nayapata. Hivyo sina cha kupoteza. Yaani mimi hapo mbeleni sipo tayari kuja kuolewa na mwanaume ambaye bado sijampenda. Bora nizeeke nikiwa nipo single. Nikamwambia David, najua umefanya mengi mazuri kwa ajili yangu, umefanya kila njia kwa ajili yangu, lakini bado hujanifanya nikupende. Kiukweli David, nisikudanganye. Nisikudanganye kwa kukupa matumaini ya uongo. Mimi Grace, moyo wangu haupo tayari kuwa na wewe. Nimejitahidi sana uwe kipenzi cha moyo wangu, lakini moyo wangu umegoma. Sina hisia kabisa na wewe ambazo unatamani uzipate kutoka kwangu, wala sina upendo ule ambao utanifanya nifurahi pamoja na wewe. Hivyo tafadhali usipoteze muda wako wa kutaka niwe wako. Pia jifunze kusoma nyakati ili usije ukaumia baadaye. Mimi nakwambia ukweli huu ili usiweke matumaini makubwa na mimi. David akaniangalia sana, akaniangalia kama sekunde chache, kisha akashusha pumzi na kuanza kuniambia, samahani Grace, samahani kwa kukupenda. Pia asante kwa kunipa ukweli wa moyo wako. Nimekuelewa, lakini akili yangu ndio iliyokuelewa zaidi, lakini sio moyo wangu. Samahani kama nitakuwa nimekuuliza vibaya, ila naomba uniambie. Ila naomba uniambie tafadhali, itachukua muda gani mpaka umalize kunifikiria? Maana nimejaribu sana kuvuta subra, ila mpaka sasa unasema bado unahitaji muda. Wahenga walisema ukisubiri sana hamu huwa inaisha, nami najihofia kiwango changu cha hisia kisije kikapungua kwako kwa kadri unavyoendelea kunisubirisha. Naomba uniweke wazi, nisije kuwa najipa matumaini ya uongo, japo ukweli unauma, ila nitavumilia. Naomba uniambie Grace, hujai kunipenda hata kidogo? Yaani hata robo Grace? Hujai fikiria hata siku moja kuwa na mtu kama mimi David? Labda sijai kukuvutia hata mara moja? Yaani inamaanisha hata mara moja hujai niwaza au kukumbuka kitu chochote kizuri ambacho nimewahi kukifanya mimi na wewe au ambacho tumewahi kukifanya kwa pamoja? Kama yote hujai kukumbuka, niambie, nipo tayari kukusikiliza. Kiukweli David alikuwa ni kijana anayejielewa kweli. Hata ongea yake alikuwa anaongea kwa nidhamu iliyokithiri. Lakini pamoja na yote bado sikumpenda kwa sababu hakunifundisha namna ya kumpenda. Nikamwambia kwa sauti yenye utulivu wa kutosha huku nikimkazia macho, ndiyo David, sijawahi kukupenda. David akasema, da, asante sana Grace kwa ukweli wako. Kwa kuwa nilikuwa nahitaji nijue ukweli wako na ukweli wa moyo wako. Na wewe ndio mwanamke ambaye moyo wangu ulikuchagua. Umesema unipende. Basi sawa. Kuna msemo ambao unasema kwamba wakati mwingine ili udhihirishe upendo wa dhati ni kumwacha yule mpendaye aende kwa ampendaye. Kwa kuwa mimi si chaguo la moyo wako, basi sawa, nimekuelewa. Haya sasa, siku hii niliandaa maalum kwa ajili yetu, ila kwa kuwa hatuwezi tena kuwa pamoja mimi na wewe, basi tuondoke nikupeleke nyumbani, kwa sababu hamna kitu kingine ambacho tunaweza kuongea mimi na wewe na tukaelewana.
Basi tukatoka ile sehemu ambayo tulikuwapo. David akanifungulia mlango wa gari, nikaingia, kisha naye akaingia. Tukaanza safari ya kuelekea nyumbani. Njia nzima David alikuwa yuko kimya. Aliwasha burudani ya mziki, mziki wa taratibu kabisa, mziki ambao ulikuwa unaelezea hisia za mtu aliyeumizwa. Kiukweli sikutaka kumjaji sana David, lakini nikakumbuka kitu. Nikamwambia David, unaweza ukanisaidia kitu? Akaniambia ndio Grace, unaweza ukaongea, kama kipo ndani ya uwezo wangu nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Unajua David, wazazi wangu ndio waliokuchagua kwamba wewe uwe na mimi. Na mimi kama unavyonijua, mimi sikupendi, japo wewe unanipenda, lakini wewe tayari nimeshakwambia ukweli na umeujua ukweli wa moyo wangu kwamba mimi sikupendi. Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja, naomba twende nyumbani tukawaambia wazazi kwamba mimi na wewe hatupendani. Naomba ukawaambia kwamba wazazi wangu wewe unipendi mimi na mimi sikupendi wewe, ili wasiwe na matumaini makubwa ya kuendeleza mikakati ya ndoa hapo baadaye. Kwa sababu siwezi kuwagomea wazazi wangu, na waheshimu sana, na tangu nikue sijawahi bishia hata kitu kimoja. Kwa hiyo kufanya hivyo utakuwa umenisaidia, kwa sababu wazazi wangu hawapendi niumie. Ukiwaambia kwamba wewe unipendi, wataamini kabisa una hisia na mimi, hivyo hawatakuwa tayari kuniacha niende na wewe nikateseke. Tafadhali nakuomba. David akasema, da, kweli Grace umeamua iwe hivyo? Hivi siwezi nikakupa muda. Unataka ni muda gani ambao nikuachie? Wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka, ili uje udhihirishe upendo wangu kwako? Kwa nini unataka nikadanganye hisia zangu mbele za wazazi wako na wazazi wangu kwamba mimi sikupendi? Mimi nakupenda sana Grace. Nakupenda. Nikamwambia sawa David, najua unanipenda, lakini mimi sikupendi. Na ukumbuke kauli yako moja ambayo umesema. Umesema kwamba kuna msemo usemao kwamba ili kudhihirisha upendo wako wa dhati na hisia zako za kweli ni lazima umwache umpendaye aende kwa ampendaye ili usiumize moyo wake. Kwa hiyo David, uko tayari kuniumiza mimi? Uko tayari kuniumiza kiakili, kihisia na moyo wangu pia? David akaniambia hapana, siko tayari kukuona unaumia. Hata kama utampata mwanaume mwingine ambaye utahisi anaendana na wewe, basi usisite kuniambia. Kukiwa na changamoto, mimi nitakusapoti kivyovyote vile. Najua una kaka zako wawili, lakini kwenye hao kaka wawili niunganishe na mimi niwe kakako watatu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega katika hali yoyote ile. Sawa, nimekubali. Na mimi nitatafuta mwanamke mwingine ambaye atanipenda kwa dhati. Nitaudanganya moyo wangu kwamba sijai kutana na mwanamke kama wewe, sijai kupenda wewe. Naamini moyo wangu utakubali. Nitapunguza mazoea na wewe. Kila kitu chako nitakifuta. Kumbukumbu zote nzuri na mbaya nitazifuta, ili mradi tu nisikukumbuke. Lakini Grace, ujue kwamba katika wanaume wote ambao wamekutamkia neno na kupenda, ili neno na kupenda kutoka kinywani mwangu mimi David ni la kweli, linatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Natamani ungefungua moyo wangu, ungefungua kifua changu, uone namna gani ambavyo nateseka juu yako. Lakini kwa kuwa moyo wako haujawa tayari kunipokea, sawa, mimi nimekubali. Nimekubali kwa moyo mmoja. Nimekubali umtafute mwanaume ambaye atakupa furaha ya maisha yako. Nimekubali uende kwa mwanaume ambaye atakupa amani ya moyo wako. Kila kitu nimekubali. Nikamwambia asante David. Kwa hiyo tunaenda nyumbani. Akaniambia ndio, kama wewe umetaka, mimi ni nani hata nipinge. Nikasema sawa, asante sana David. Akasema usijali, karibu. Basi safari ikaendelea, tukafika nyumbani. Nyumbani tulipokelewa vizuri kabisa. Mamangu na babangu walikuwa wanampenda sana David kulingana na tabia zake. Ni ukweli alikuwa ni kijana mpole, mtanashati, mstaarabu, mwenye nidhamu. Kila mzazi angetamani binti yake aweze kuolewa na kijana huyu, lakini mimi nilikuwa namuona kawaida kabisa David. Basi tulipofika pale, mama akaniambia, wenzetu kuna nini leo? Mbona leo mmekuja mapema hivyo? Nikamwambia mama, hamna kitu, lakini tulikuwa tuna mazungumzo na nyinyi. Mazungumzo gani hayo? Haya, mmeshapanga siku ya ndoa yenu. Ni muda sasa, tumewapa muda wa kujifikiria. Ni muda gani sahihi wa kuweza kufunga ndoa yenu ili muwe mke na mume halali. Mnanichelewesha bwana mimi kupata wajukuu. Nikamwambia mama, nawe yaani unadandia tu treni kwa mbele, utaumia, shauri yako. Akasema haya sawa. Vipi nije peke yangu Au unataka tuje familia nzima? Nikamwambia mama, hapana, unatakiwa uje wewe pamoja na baba au akina kaka, haya mambo hayawahusu. Mama akasema sawa. Basi baba alikuwa yuko chumbani. Mama akaenda kumwita baba chumbani. Akaja pale sebuleni akaketi. Alivyofika tu pale akasema, "Oh, David, ujambo?" Akasema, "Sijambo baba, shikamoo." Akaitika, "Marahaba. Vipi za siku mbili tatu hizi?" David akasema salama. Kisha baba akamwambia, "Vipi biashara unazisimamia vizuri biashara za babako? Maana babako yuko Uingereza, anakusifia sana kijana wake kwa utendaji wako bora wa kazi. Yaani natamani nao wengine wangekuwa wanasimamia biashara vizuri, ningekuwa nawaachia kama wewe ambavyo babako amekuamini na kukuachia biashara zake uzisimamie. Ila vijana wangu bata nyingi tatizo, wanaweza kaniingiza hasara." David akasema, asante, lakini mi biashara nazisimamia vizuri kama ambavyo umeweza kusema, mzee ameniamini sana. Akasema sawa. Akasema haya na wewe Grace nini tena? Maana mwito wenu umenishtua kweli. Nikamwambia baba, hamna tatizo baba, lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tunataka kuambia mimi pamoja na mwenzangu David. Baba akasema sawa wanangu, nawasikiliza. Mimi nikamwambia aongee David mwenyewe kwa sababu mimi siwezi kuongea. Baba akasema David mwanangu, nakusikiliza. David akaniangalia sana. Aliniangalia kwa jicho la maswali mengi, kwa jicho ambalo lilikuwa linasema kwamba ni kweli Grace unataka niwaambie wazazi wako kwamba mimi sikupendi? Ni kweli Grace kwamba unataka niwadanganye wazazi wako kwamba mimi sikupendi? Nilimwangalia usoni David kwa ishara ya kumwambia kwamba aongee kile tulichokizungumza. Basi David akakoa kidogo kisha akasema, kiukweli wazazi wangu, mimi nashukuru sana kwa upendo wenu. Nashukuru sana kwa kunijali. Mmenipokea vizuri sana kwa kipindi chote ambacho nilikuwa karibu na nyinyi. Lakini wazazi wangu, mnajua fika nyinyi ni marafiki wakubwa na wazazi wangu, na pia ni wafanyabiashara wenza na wazazi wangu, na ndio maana mkataka mwende mbali zaidi kwa kuunganisha familia hizi mbili ili muendeleze umoja na ushikamano wa biashara pamoja na familia zenu. Lakini ukweli ni kwamba wazazi wangu, mimi nimekaa na kufikiria tangu kipindi kile mliponikabidhi binti yenu niwe katika mahusiano naye ili tuendelee kusomana tabia. Ukweli ni kwamba mimi sijai kumpenda Grace. Nimejaribu sana kumpenda Grace, lakini moyo wangu umekataa. Simpendi Grace. Hata yeye nimejaribu kumuuliza kama ananipenda, ameniambia ukweli kwamba hanipendi. Hivyo tukaafikiana tu pamoja kwamba ili tusije tukaumizana hapo baadaye, ni bora tukaja kuambia ukweli ili mimi nimpate mwanamke nimpendaye na yeye amtafute mwanaume ampendaye. David aliongea kihisia kali sana hadi mama yangu akashtuka. Akamwambia, "We David, una uhakika na hicho unachokiongea?" David akasema, "Ndiyo mama, nina uhakika na ninachokiongea." Baba naye akasema, "Mbona kama unaongea ni kama umelazimishwa kuongea maneno haya? Ni kweli wewe ndio umpende Grace au Grace akupendi wewe?" David akamwambia baba, "Ni kweli mimi simpendi Grace na Grace hanipendi mimi. Kiufupi hatupendani. Kwa hiyo nimeanza kuambia nyinyi wazazi wake ili na mimi pia baba akirudi nitamwambia, lakini kwa sasa nikirudi nyumbani nitamwambia mama pia kuhusu hisia zangu. Mimi kuna mwanamke mwingine ambaye nampenda. Nampenda sana. Ni mwanamke wa ndoto zangu, ni mwanamke wa maisha yangu. Nimeona nitaikatili nafsi yangu kumuoa mwanamke ambaye hanipendi wakati kuna mwanamke ambaye ananipenda na tunapendana sana." Mama akasema, "We David, mimi nakujua vizuri. Nakujua vizuri tangu ukiwa mtoto. Na Grace namjua fika, hana tabia ya kupenda wanaume. Unajua wewe ni mwanaume wake wa tatu. Hivi sijui kwa nini mtoto wangu ana akili za hivi. Wewe Grace, utajifunza lini kupenda? Yaani kijana kama huyu umeshindwa kumpenda Grace? Eh?" Naye baba pia akaniuliza, "We Grace, ni kweli David hakupendi au wewe ndio umpendi David?" Nikawaangalia wazazi wangu kisha nikawaambia, "Baba na mama, ni kweli huwa nawaacha wanaume wengi, lakini kwa David yeye pia hanipendi. Au wanaume wengine ambao nilikuwa nawaacha, wao walikuwa wananipenda, mimi siwapendi. Lakini kwa David yeye hanipendi, hata mimi simpendi. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na mwanaume ambaye wote hatupendani." Kiukweli David alishindwa kuvumilia maongezi yale, akaingilia maongezi katikati. Akasema, "Lakini wazazi wangu ninachowaomba, hata kama nimevunja mahusiano haya pamoja na binti yenu, lakini naomba niwe moja ya familia yenu. Naomba Grace aniite kaka.
Aniheshimu kama anavyoheshimu kaka zake wengine na wadogo zake wengine. Mimi niko tayari kumsaidia kwa kitu chochote kile. Baba akaniambia, sawa mwanangu, naelewa maumivu yako. Najua japo umenificha, lakini hili ni tatizo la mtoto wangu. Nitafanya kila njia nimtafutie mtu wa saikolojia ili tujue ni namna gani ya kumsaidia. Haiwezekani. Naamini ipo siku moja utakuja kuwa mume halali wa binti yangu. David akaniangalia kisha akamwangalia baba, akasema asante baba. Sasa baba, nilikuwa nina kikao saa 3 usiku. Kwa hiyo naomba niwahi ili nikajiandae. Baba akasema sawa. Basi wakamruhusu David akaondoka. Nikabaki mimi pale nyumbani. Kiukweli nilifurahi sana. Nilifurahi kiasi cha kwamba hata wazazi wangu waliliona hili. Mama akaniambia, Grace mwanangu, unapoteza bahati. Ni mwanaume gani ambaye unamtaka? Ni mwanaume wa rika gani? Ni mwanaume wa aina gani ambaye unamtaka wewe? Kweli umeshindwa kumpenda kijana huyu? Kijana mtanashati, kijana mpole, mwenye maadili, kijana mwenye heshima. Tangu nimfahamu, sijawahi sikia amemvunjia heshima binti. Lakini sawa, maamuzi ni yako. Baba pia akaniambia, kesho namtafuta mtu wa saikolojia aanze kukufundisha ni namna gani ya kuwa katika mahusiano, kwa sababu wewe ni binti sasa, umeshamaliza masomo, una kazi yako nzuri, unashindwaje kuwa katika mahusiano? Yaani wewe kila siku ni kuwaumiza vijana wa watu. Eh? Kwa nini wewe uwaambie mapema kama huwapendi? Unamwacha kijana wa watu ameingia mazima katika pendo lako, afu kisha unamwacha. Nikamwambia baba, maamuzi ndo hayo. Hamwezi mkaniforce nimpende mtu ambaye simpendi. Mimi nafikiri wakati wangu bado. Siku nikimpata mwanaume ninayempenda kwa mikono yangu na miguu yangu, nitamleta hapa aje ajitambulishe kwenu. Haijalishi atakuwa ni mwanaume mwenye kiwango gani au kipato gani cha uchumi, ili mradi tu moyo wangu ukiridhika, basi mimi nitamleta hapa na nitakuwa tayari awe mume wangu wa ndoa. Basi wazazi wangu wakasema sawa, maamuzi ni yako, lakini swala la mtu wa saikolojia tunamtafuta ili wajue tatizo ni nini. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Nifundishe Kukupenda. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Nifundishe Kukupenda.